Pacha wangu umependeza kweli.
Mpaka nimekufumania.
Wajua leo ni siku yetu jamani.
Siku
Siku ya mtu na pacha yake, nitakosaje kupendeza?
au sio? Habari wanayo eh? Ha, jamani, yani sijui nianzie wapi kwa sababu visa ambavyo tumevisikia kabla kwenda hewani.
Naam.
Wacha tu. Hamjambo pacha.
Jambo.
Sikia kwanza wanavyojibu.
Hatujambo.
Kwa pamoja.
Mtu na pacha wake.
Jamani, pacha yake.
Hata sisi si wachache.
Hebu tusalimieni.
Hatujambo.
Mtusalimie sisi.
Nyanya mbona?
Kwani mimi si pacha?
Tusalimieni sisi.
Mi mpacha pia.
Hatujambo.
Hatujambo.
Ah, nyinyi si mapacha. Haviendani.
Haya jameni, tungependa kuwajua kwa haraka haraka, kila mtu aseme jina, pacha wake yuko wapi, jina, pacha wake yuko wapi, alafu tuanze ngoma hii.
Naam.
Tuanze pale mwisho. Enda nayo kabisa.
Naitwa Melody Kasaine, pacha yangu huyu hapa.
Ehe.
Naitwa Ashley Kasaine, pacha yangu huyu hapa. Tumetoka Kajiado. Leo tulikuwa na Twins Day na tuko hapa kuwakilisha.
Aha.
Uko naye, uko naye, uko naye.
Endelea tu, uko nayo tayari.
Oh, sorry, sorry. Kwa majina naitwa Catherine Adongo. Pacha yangu ni huyu. Twatoka Western, lakini tunaishi hapa pamoja Umoja.
Aha.
Kwa majina ni Wilbroda Apio. Pacha wangu huyu hapa. Vile amewaeleza ni wa Mumias, lakini toka hapa Nairobi Umoja.
Aha. Ha, kule nyuma nako. Tuanze na mwenye mikrofoni.
Majina ni Moses Foagi Kamau na asanti, niko hapa. Pacha yangu ako mbali kidogo, lakini najua ako online anatutazama na tuko gangari. Asante.
Unamwona pacha wake pale?
Ai,
Ndio huyo,
Yuko Dubai.
jamani. Ako Dubai.
Aha.
ndio huyo.
Hi Dubai.
Sadakta kabisa.
Oh, okay.
Jamani, mmeona nimesikia Dubai hata madhaa kumaliza kipindi. Kazo na Frida. Haya, tulieni jamani, tulieni.
Tulikuwa tunamsalimia.
Na wajua nyinyi na Dubai, tulieni.
Mwenye wivu wajinyonge
Tunamsalimia.
Tulieni.
jamani.
Anaitwa nani yule wa Dubai?
Anaitwa Daniel Jenga Kamau.
Daniel Njenga. Pacha wangu sema na Daniel.
Hi Daniel.
Nilikuwa nakutega.
Haya, ngoja tusikie. Oh, haya, tusikia baadaye. Amesikia Daniel akashindwa, oh my God.
Kuna pacha mwingine pale. Aha. Ama yule wake ni huyu. Naam.
Okay, kwa majina ni Clement Mbwela. Pacha yangu siyuko naye mahali hapa, lakini najua kwamba ananifuatilia popote alipo.
Anafuatilia.
Naam.
Ni mkeo ama ni pacha wako kwa kweli?
Ni wangu wa kweli.
Ah, safi kabisa.
Naam.
Okay, kwa majina naitwa Lucia wa Kesho. Mimi sina pacha.
Ndo watafuta pacha.
Oh, umekuja angalia pacha.
Niko dadangu twafanana lakini mdogo.
Utapata pacha, tutakutafutia usijali. Haya, wasemaje pacha wangu?
Mimi kwanza kabisa inaleta raha jinsi wanavyofanana, lakini ningependa kujua ile historia ya pacha. Nani katoka kwanza, wa mwisho, maisha yamekuwa vipi? Kwa hivyo kama wanaweza tueleza. Mwelekezi anasema jamani, tuchukue mapumziko mafupi, tutarudi na mengi zaidi. Unafikiria nini?
Nafikiria kwamba yani si rahisi sana kupata pacha waliozeeka. Sana sana unawaona wakiwa wachanga wachanga hivi, sijui wakikua huwa wanaenda wapi.
Wewe uko wapi wewe?
Mimi sisi hatujazeeka.
Twendeni mapumziko.
Lakini yani upate kabisa vikongwe, pacha wangu, yani si rahisi.
Huyu ameleta mada.
Labda watafika studioni.
Hujawatafuta.
Na wanakuja wengine. Kwa hivyo leo hata vikongwe wanakuja studioni pacha. Tutapata mengi leo.
Mtu na pacha yake.
Lakini zaidi endelea kusema nasi mitandaoni.
Jamani.
Gumzo, gumzo.
Hili ni nini pacha wangu?
Gumzo la Sato, mimi mpacha wako.
La Sato.
Usiende mbali. Pacha wangu tumerudi tena jameni, lakini leo tumetolewa rangi. Tumekuwa tukijishasha kila siku, mtu na pacha wake.
Uko sure? Bedhe ni ukweli. Mtu na pacha yake, mtu kumbe hata
Cheki lebo, cheki lebo.
studioni jamani, mtazamaji, unaangalia hivi, unaangalia vile.
Kwa pendeza.
Ukipiga macho hivi unashinda jamani.
Aha.
Nilizungumza na Susan ama ni Grace? Bedhe kuna Susan Grace.
Aha. Susan Grace yuko nasi. Naam, lakini cha msingi kabisa tumeuliza mitandaoni ni dhana gani, imani ipi potovu umeisikia kuhusu pacha ikakushtua? Na watu washaanza kuzungumza, lakini kamera ikionyesha pacha wote hapa, ningependa tusikie jamani, mbwembwe, kelele, manake leo ni siku ya pacha duniani na wamesherekea.
Naam. Kabisa.
Wapi kelele za pacha jamani?
Ni raha si raha.
Ni raha.
Hana pacha nani?
Karibu na wangu yule pale, wangu yule pale,
Ni Kazu. Nani?
Nani?
yule.
Kevo. Nafikiri tuanze moja kwa moja.
Naam.
Tuanze pale Kajiado. Hebu tuelezeni labda mlipozaliwa mlikuja umri gani mkajiona mmefanana? Maanake sisi tunawaona, lakini ndo mkaona kweli huyu kumbe ni pacha wangu. Tena pacha wenu, upacha wenu ni wa kufanana kabisa, shilingi kwa ya pili, identical.
Identical, naam.
Hebu tupeni kisa chenu tukianza na mkubwa nani kwanza hapa? Eh? Melody. Twende kazi Melody. Tumia microphone.
Tulijua tukiwa miaka 5 kwamba tunafanana, ile kufanana wakati tukiwa wadogo, unajua unaona tu ni ndugu, lakini ile ukujua ni pacha, yani kuzaliwa kwa pamoja. So tulijua tukiendelea kugrow kuanzia miaka 5 hapo.
Kuanzia miaka 5. Na pia kuna dhana ambazo watu wamezungumzia kwamba labda inafika kiwango huyu akilia huyu analia, huyu akitaka kupupu huyu pia anataka kususu huyu pia.
Mwingine analia akiwa mgonjwa.
Hebu tuambie visa kama hivyo mmevishuhudia?
Kwetu tunaweza sema kuwa hatujashuhudia, manake alikuwa anapenda kulia sana, mimi ni mtulivu. So yeye akilia
Ushaanza kumchomea tayari.
Ameanza mapema.
Ni vile tulikuwa tunaelezwa na wazazi na pia vile tumegrow tunajua vile experience vile kulikuwa. So alikuwa analia sana, mimi nilikuwa mtulivu. Yeye akilia mimi nimetulia, mimi nikilia yeye ametulia. Kwa hivyo hatukuwa tunalia kwa pamoja ile kusumbua.
Na ugonjwa?
Ugonjwa pia tukiwa wadogo, mara kwa mara alikuwa anagonjeka, mimi nilikuwa sawa. But inafika season ambaye akishikwa na homa tunagonjeka sisi wote wawili. Ndio.
Haya, kuna visa ambavyo tumetaja kwamba huwa watu wanazungumzia. Mlisikia imani zipi, dhana zipi potofu mpaka mkashtuka mkasema afadhali hatungezaliwa pacha pale mtaani?
Pacha moja lazima alikuwa uawe. Hiyo wakati wa Kimasai.
Jamii yenu ni jamii gani? Ya Kimasai. Manake pia nimesikia kule magharibi, pia Masai nimesikia kwamba hawakubali pacha.
Inakubali pacha?
Hebu tuwe mliyasikiaje hayo yakawashtua namna gani?
Kuna ingine tumesikia mmoja wakizaliwa wawili kama sisi wasichana hivi, mmoja anapeanwa maybe akifika miaka ya umri 15 anapeanwa maybe kuolewa, mwenzake maybe abaki nyumbani. Juu maybe ile upkeep pia inakuwa ngumu kulea mapacha.
Na hii ya kuuawa mliambiwa na nani ndo mkashtuka? Melody?
Okay, tuliambiwa tukiwa wakubwa tu tayari. Tuliambiwa na ndugu zetu. Maanake si mama yetu aliaga kitambo.
Au poleni.
Sasa tulikuwa tunahadithiwa na ndugu zetu, walikuwa wanatuambia mama alikuwa anawaambia mmoja wenu angeuawa. Maanake jamii haitaki watoto wanazaliwa wawili watatu hivyo.
Haitaki.
Ila sasa sisi haikufanyika kwetu.
Mliponea.
Aha.
Tunashukuru Mungu. Kwa hivyo society mahali tulikuwa tunaishi pale nyumbani, hiyo society haingekubali.
Naam.
But hivyo ndio ilikuwanga ile
Oh.
Kitambo.
wakati wa nyuma nyuma.
Aha.
Ndio.
Alright. Sasa huku ni Masai na hapa ni Kakamega.
Ehe. Twende Kakamega.
Ehe, Kakamega nako kukoje jamani? Ilikuwa vipi? Nani mkubwa mwingine?
Mimi ndio mkubwa.
Ehe. Simu ya nani hiyo? Ah, punguza. Ehe.
Punguzo ehe. Mlipozaliwa ni changamoto zipi mlipitia kama pacha wa Kakamega?
Kama pacha wa Kakamega, sisi tulikuwa 10th born, eh? Mama alikuwa amezaza, kwa hivyo alikuwa na watoto wengi.
Ehe.
Sasa katika hiyo hali kulea watoto ilikuwa ni ngumu. Sasa ilifika wakati ikabidi mama atutawanyishe ili wamsaidie kulea. Hizo ndio changamoto alikuwa nazo kwa sababu ya umaskini. Yeah, lakini tunashukuru Mungu tulisoma na tukafika hapa tulipo.
Kuna hivyo visa vya mkwana kule. Mkwana na Mulongo.
Mlongo.
Hiyo ni kwa wanaume ama hata kwa wanawake?
Yeah.
Wanaume.
Wanaume sana sana.
Mkisema visa vya mkwana mnamaanisha nini?
Mkwana ni anayetoka mbele, Mlongo ni wa pili.
Mbele. Wa pili.
Kiluo nakijua?
Oh. Eh, najua watafuta huko.
Bado vile unaona Apio na Adongo.
So kwa wanawake ni
Apio
Ni same tu, Mlongo na Mhwana.
ama hao ni Wajaluo? So hapa Mlongo ni nani hapa?
Mimi ndio Mlongo wa kwanza na Mhwana wa pili.
Mkwana. So Mkwana ndo huwa katika ile mila ya kitambo ndo alikuwa anauawa ama ni Mlongo?
Sisi kwetu kuuawa si kuwahi sikia, lakini nilikuwa najua mwanamke ukitangulia kuzaa pacha kwa boma, ukienda kuolewa utangulie kuzaa pacha ni unaachwa.
Mhm.
Unafukuzwa haswa.
Haifai uolewe kwa hiyo boma.
Unakuwa mlaaniwa.
Ni kama laana sasa kwa jamii.
Jameni. Na naona watu warembo hao sasa
Na ndugu zenu wengine labda kuna pacha ama ni nyinyi tu?
Huyu mwenyewe ako na mapacha.
Wangapi?
Mwingine pale nyuma. Kwetu sasa zimefuatana hivi.
So ukitoka nyumba ya pacha ni pacha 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 pacha.
Alafu kuna pattern pia. Kwa sababu kama kwetu sisi wasichana tumebahatika tukazaa mapacha. Na tukizaa pacha ni msichana na mvulana. Alafu ukija vijana hakuna hata mmoja amepata pacha. Lakini ukiangalia watoto wao wanazaa pacha sasa.
Wanapata. Sasa ni kisa kipi tu kwa ufupi kidogo tu chenu specially?
Kama pacha, kama kutongozwa na mvulana mmoja.
Sisi watu hiyo vile walikuwa wanasema kitambo, hata yule alitangulia kwenda.
Unasikia wamecheka wote. Kuna visa hapa.
Kumaanisha kuna visa kwanza wale vijana.
Wale vijana.
Wale wameshatongoza msichana mmoja.
Nasikia ndo waelekezi wale.
Wale ndo wabaya. Wao ndo kusema.
Umejuaje ni wabaya?
Wa nini? Wamejaribu.
Unawajua eh?
Kama nawajua.
Kisa cha kutongozwa sio rahisi kwa wale hawafanani. So mkiwa hamfanani ni rahisi kutofautisha. Wewe unajua
Lakini nyinyi mwafanana.
Lakini si maji tumelelewa differently. Mwanzo amekaa mbali na mimi, mimi nikakaa mbali. Sasa vile tunaendelea kukua sasa ndio tunapata tunapendana. Lakini katika ile udogo yeye hatujakuwa ile pamoja. Ati maybe hata akigonjeka na gonjeka. Although wakati ule tulizaliwa mimi ndio nasikia ndio nilikuwa mgonjwa sana. Mimi ndio niliponea chupuchupu. Na pia mimi ndio nilikuwa kiherehere.
Tusikie wale vijana wako pacha wangu. Alafu turudi kwa kiherehere baadaye. Microphone ipo pale. Mwanzo nasikia hawa ndo waelekezi. Wa muungano wa pacha. Kweli urongo?
Kweli.
Naam. Upande wa media ama wa nini?
Wa media.
Oh, aha. Hebu tusikie kisa chenu, mlizaliwa lini, wapi, umri wenu, changamoto za kuzaliwa pacha nzipi nyie kama barobaro?
Asante. Kwanza kwa majina mimi naitwa Tevin. Mimi naitwa Kevin.
Hapo tayari washakuchanganya pacha wangu. Tevin na Kevin. Kibarua unacho.
Kabisa.
Aha.
Umri ni 25. Tumezaliwa tu na 25.
75.
25 na tumezaliwa tu hapa Nairobi. Tukiwa naye na tumelelewa.
Nyinyi ni identical?
Identical.
Aha.
Awala.
Wewe ndo Kevin eh?
Kevin. Mimi ndo wa kwanza.
Mwafanana shilingi kwa ya pili.
Kabisa.
Aha.
Nani wa kwanza wewe?
Ndio.
Aha.
No, Tunafuata alfabeti yani.
dakika 3.
Lakini mkisema wa kwanza inamaanisha ule aliyetoka wa kwanza. Mimi kuna mtu aliniambia kutoka wa kwanza inamaanisha wewe ndo wa mwisho. Kwa sababu ule mwingine ni kama si ule mwingine yuko bado anakusubiri utoke. Ndo yani ndo aliingia wa kwanza. Sijui kama mnaelewa hiyo hesabu. Sikizeni hesabu.
Twaisikiza pacha wangu.
Ulipata hesabu A. Umeelewa hesabu kutoka ya kwanza imaanishi wewe ndo wa kwanza. Ule ndio last born. Aliyesalia pale ndani ndiye aliingia wa kwanza, alafu wewe ukakuja ukaingia sasa ndio unatoka wa kwanza.
Nadhani hiyo ni falsafa, ni falsafa. Na inaweza kuwa ukweli. Kwa hivyo kuna wa kwanza kuingia na wa kwanza kutoka. Lakini huku nje duniani namba 1 ni wa kwanza kutoka. Au sio? Aha. Changamoto.
Changamoto. Ile competition, kupigana kila wakati kwa masomo.
Kwa nini kushindana?
Kushindana, si kupigana, kushindana kila kitu.
So unapata kwa sababu sisi ni mapacha, tunajaribu mmoja akuwe juu ya mwingine kila wakati. Ikuwe ni masomo, ikuwe ni spoti.
kukatiana,
Pia kuangukia, unataka tu ule bora zaidi. Sasa unaona? So kuna hiyo, na bado changamoto nyingine ni watu wengi husimamisha, especially kama nyinyi ni mapacha wa kufanana. Utapata umesimamishwa, wewe ni wewe ama wewe ni huyu mwingine. Utapata so inabidi saa zingine hata tuvae nguo tofauti ndio tusiweze kusimamishwa sana. Na pia hata ilifanyika pia tukiwa shule, unapata ukiingia makosa ni wewe unaitwa. Mwenye atapata ni mwenye anachapa. Sasa
Kuna huko wakati wa michezo drama, Kuna pacha walikuwa wanamchezea.
kutongozana
Mmoja anatoka na nyuma ya gari anamtongoza, mwingine anamgoja kule mbele.
Hata hiyo ndio story Tevin anataka.
Ndio hiyo. Tupe hicho kisa ilikuwaje?
Kutongozana, madada huogopa, wanasema ai, mapacha kweli au wanakaa kutucheza, wanakaa huyu atanitongoza alafu mwingine atangulie.
Mshaijaribu kucheza kama mchezo kama huo?
Venye tushaifanya hatujaijaribu lakini tushaichanganya marafiki wetu. Upata kuna ule mwenye anajuana na Kevin lakini hajuani na mimi.
lakini hamjui
Sasa nikajifanya Kevin na tena tukashinda pamoja like Si mpaka jioni.
mpaka jioni.
Hujaongeza.
Unauliza za ndani.
Za ndani shehe.
Naye baadaye na unapata hajawahi jua. Sasa unaona? Sasa hata wa leo hajaijua
alishinda.
Kwa hivyo naweza kukuita pahali afu niambie nipe dakika 5 na aje, alafu aje Kevin.
Hadi kwa kazi.
Anaambia mpatie huo mzigo.
Nikisikia nimechoka Natuma tu huyu namwambia wewe leo nimechoka.
ule mzigo wangu.
Enda kwa kazi yangu, jifanye mimi. Na hataijua.
Na kwa mtihani?
Kwa mtihani Kwa mtihani kama KCPE tuliachana na alama moja.
mnafanyana.
So unapata
mlipata ngapi? Inaweza kuwa ni moja lakini mlipata 105.
385.
386 Chini ya 500.
385.
Chini ya 500.
Mkaenda shule moja?
Tukaitwa shule moja.
Ya upili.
Walidhani ni bahati, walidhani ni bahati.
chuoni
Like
ka tushaita huyu, usi tumemwita mara mbili, unaona?
Oh.
Ndio venye tulikuja wakashtukia, kwa hivyo walikuwa wawili.
Na chuoni mmefika chuo? Mko mwaka ngapi? Chuo gani?
Tulimaliza.
Mshamaliza. Mlikuwa chuo kipi?
Sasa tulienda chuo tofauti kwa sababu interest nayo zilikuja kubadilika. Sasa mimi nilienda Kenyatta University,
tukaenda Murang'a University.
Na mnapanga kuoa mke mmoja?
Hapana. Hawa wasichana wote.
Haya, pacha wangu, tuambua twende pumzikoni. Tukirudi mko na dada yenu hapa.
Niece.
Hapa ama mumuhitaji? Mlikuwa mnaota pale nyuma.
Mto my brother, our niece.
Ni?
Our niece.
Oh, kwa hivyo mnahusiana. Na yeye pia amezaa Anaitwaje?
mapacha. Anaitwa Anastasia.
Anastasia.
Alafu kuna wengine Pia hapa.
unasikia? Sasa ndo hawa
pale na wengine pale.
Wako na mpwa wao pale nyuma. Haya, pacha ni wengi. Tuondokeni kidogo, lakini tukirudi kama umejisikia siku moja unatamani kuoa pacha ili uzae pacha, anza kutuma jumbe zako tayari. WhatsApp. Weka namba ya WhatsApp pale. Pacha wangu mimi nimetamani sana kuzaa pacha. Basi Mungu ametuonekania leo.
Kwa hivyo mimi naenda na nani?
Nimekujua kitambo.
Karibu tena mtazamaji ndani ya Gumzo la Sato. Hii leo ni siku ya mtu na pacha wake, lakini itakuwa ni vibaya sana hata kama hana pacha tujampatia hata fursa aseme halo. Jamani Bikazo, usije ukaturoga.
Uzuri ni kwamba siwezi na sitaweza kuwa mchawi wala kuroga mtu. Lakini mujue pia mimi nina pacha wangu. Nani asiyemjua Mishi wa Migomba pale Tanzania? Pacha wangu yule. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi na hilo la pacha. Lakini hongera sana haswa mapacha kama nyinyi. Na nilikuwa naangalia, nimewaangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Najaribu angalau nisikie kuna wawili mapacha ni mabubu ama pengine wawili mapacha. Ushawaiona mapacha vipofu pengine ama mabubu?
Huenda wapo, maana huu muungano wenu hauna.
Ndio tumeanzisha hii group ndio tuanze kutafuta those kind of people.
Mwaka 2015 nilikuwa na kipindi cha pacha. Nilihudhuria mkao wao. Nafikiri ni Uhuru Park. Kwani hicho kikundi kilikufa ndio umeunda chengine? Ama kilikwenda
ama hakikuwa na uelekezi?
Hata nyinyi mlikuwa bado wachanga sana nakumbuka. Si ajabu wengine mlikuwepo.
Lakini neno ulilolisema kweli lilikuwa haswa katika mila zile za zamani.
Naam.
Ya kuwa haifai kwanza ukizaa tayari uzae mapacha. Lakini Mungu akikubariki we ni nani ukatae? Watoto ni baraka. Sasa ukiwaangalia hawa alafu uambiwe mmoja alikuwa akauliwa, unasikiaje?
Mimi nasikia raha sana haswa kwa mapacha, manake kule kwetu ukiteguka mahali pacha akikukanda hivi ushapona.
Wapona. Huna haja kwenda kwa daktari wa mifupa wala nini.
Ukinini shingo hivi, pacha akikukanda hapa basi ushapona.
Hata mimi nishakandwa mara nyingi na pacha
Pacha wana
na nikapona. Si ama hujanikanda?
Hello.
Lakini ngoja niwaulize jamani, kwani hawa wana nini?
Tuna raha.
Tuna raha si siku yetu.
Pacha wenu hivi mnataja kukanda tena, mimi alinikanda nikapona.
Ni siku ya pacha. Lakini kiukweli
Lakini ina raha yake.
Naam.
Na jambo lingine ni kwamba hata ukiwasikiza wewe kama ni mzazi utawaona tofauti.
sisi
Hata wale vile mnaona wamefanana, kuna utofauti, nyinyi hamkujua.
Mimi nishauona tayari.
Hata hawa hapa kuna utofauti. Hata mama yao akafungwa macho hivi atajua huyu ni nani
Miwani.
Hawa tofauti yao ni miwani wale.
na huyu ni nani. Tofauti yake na nani?
Hawa wale wawili.
Hata mbali na miwani, sikiza sauti.
Kwani hawa ni identical?
Sikiza nini?
Na hawa nao tofauti ni gani Bikazu?
Tofauti ya hawa, kuna mmoja ameng'ara kidogo.
Hawa wawili. Katika rangi ya ngozi.
Kuna mmoja ameng'ara kidogo.
Rangi ya ngozi.
Ukiangalia wale pale, sauti hazifanani. Sauti za wale hazifanani.
Haya, hawa nyuma yako.
Hawa nyuma yangu hawajaongea, lakini mmoja na sura pana kidogo na nyingine mwingine na sura ime nini kidogo, nyembamba kidogo.
Na nyuma yako kabisa
Hawa hapo ukiwaangalia nini?
mmoja amepaka lipstick. Hawa wanajaribu kuleta vitu wanavyoongeza kama nywele.
Hawa hata mbali na utofauti wa hizi nywele, ukiwaangalia haswa katika midomo yao vile walivyofunga, huyu amelazimisha, huyu amejilegezea.
Kuonyesha utofauti.
Unaona rahisi? Ni rahisi. Kwa hivyo tukisema mapacha, kwanza kuna mapacha kama vile nilivyokuambia, kuna mapacha waliotoka tumbo moja, na vile nilivyosema mimi kuna mapacha walio duniani.
Naam.
Na wayai moja pia.
Ushawahi sikia mahali ukasikia mbona huyu amefanana na fulani, si ndio? Kwa hivyo wewe pacha wa nje ile fulani anafanana na fulani, kwani wewe dadako ni fulani, ushasimamishwa
Pacha wa nje.
Kama ule mwizi wa Rongai alifananishwa na pacha yangu.
kabisa hivyo sasa. Lofty.
Kweli mwizi wa stima yule.
Na unakumbuka?
Wakasema nakumbuka.
Lakini hakuna kitu kibaya haswa katika visa vibaya halafu vipate pacha wako na yeye hajui chochote.
Haya. Haya, shikilia hapo Bikazu jamani.
Hapo ndo kwenye makosa.
Nafahamishwa kwamba tunapaa sasa. Tunaelekea Dubai. Daniel, sijui kama unatusikia vyema sahi. Pachake iko pale, eh?
Yuko wapi?
Labda ashakuja ndo yule.
Oh. Danieli.
Sasa mbona umeenda Dubai Daniel ukamwacha mwenzako Kenya?
Kwani hawatenganishwi?
Kuja.
Ni alikuwa yeye ndio alinileta Dubai and then sasa ametoka akaniacha hapa.
Aha.
Yuarudi huko.
Hebu Daniel tueleze, kuna dhana nyingi tumezisikia kuhusu pacha kutenganishwa, kwamba mmoja akiondoka kama ni kazi nje mtafute pamoja, kama ni haijapatikana basi pia wewe usiende.
Pacha. Naam.
Kulikuwa na ugumu gani kutengana, wewe uwe mbali yeye awe hapa?
Okay, first of all kulikuwa ngumu kwa sababu yeye ndio aliniacha and then nikakaa mwaka mmoja and then nikamfuata. But it was very hard for me kukaa Kenya, kujua simuoni, siongei na yeye, lakini sasa nilimpata Dubai. That the time my heart ili feel like sasa tushakuwa pamoja. So kunakuwa na huo ugumu most of the time, but mkishapatana, that's the best thing in life.
Ndugu yako anaomba kukuuliza swali, mpatie mikrofoni. Muulize swali, jina lako alafu muulize swali ndugu yako.
Anaitwa Moses na nimwambie, wacha niwaambie ukweli kwa nini alinifuata.
Ehe.
Wacha niseme kweli initoke.
Toboa sasa.
Nilioa mbele yake. Vile nilioa mbele yake, unajua sisi ni mapacha.
Ehe.
Sijui niseme ama sisiseme.
Sema.
Sasa vile nilienda honeymoon, tukaanza kupigiwa simu. Ati ndugu yako mwili imeleta shida, ana sweti nini. Do you know, tulikuwa tukafanya ile mambo ya haraka haraka, akuje huko anione. Alafu sasa hivyo ndo tukamtafutia mke mbio mbio na yeye akaoa.
That is so sweet. Akaoa.
Sasa mpaka leo hii amekuwa mzuri, mwili usweti, afanye nini.
Mwili hausweti tena.
Na hiyo mambo ilianza tukiwa watoto. Nilikuwa nanyonya pande hii na yeye ananyonya pande hii. Sasa anajua sasa tunaonana. Sasa unaona Mwili ikiamka na yeye anaamka. Sasa hatukujua shida ilikuwa wapi.
Ni raha si raha.
So alikuja tukakaa na yeye miaka 19 huko. Mimi nikachukua mkono juu nikachoka, nikasema nyumbani ni nyumbani na nikarudi Kenya.
Ukarudi Kenya. Kwani mko na umri gani?
We are 46. 46 years ndio tulizaliwa huko. Sasa ninaona majenzi wako hapa.
Nyumbani ni wapi haswa?
Sorry?
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kiambu G-Town. Yeah.
Na mbona anakata?
Yule sasa ameoa Mwarabu yule huko Dubai.
Hapana, hapana. Sisi tumeoa hapa nyumbani wa Mkenya na wako bibi yangu yuko Monica, nampenda sana, na watoto watatu wala wanajulikana na wala wako hakuna wengine.
Umezaa pacha?
Hapana. Sijazaa pacha, lakini Mungu akitaka inshallah atatuletea pacha ule.
Oh, yule.
Labda tumalize kabla tuende pumzikoni.
Aha. Tumwachilie jamani kwa sababu ya time difference. Alikuwa anakataa. Daniel, kwa nini ulikuwa unakataa? Unasema mwili ulikuwa hujainuka, hausweat.
Ikuinuka umetoa wapi
Mi hayo mambo si
Si alisema hivyo.
pacha? Ni tumesema kusweti si kuinuka.
Ulisema nini? Mwili?
Mwili ulikuwa na shida vile nilienda honeymoon.
Pacha wangu, halo.
Hapo sijui, unajua sasa mwili ilileta shida.
Haya. Tumsikize Daniel.
Huku naye ananyonya huku.
Huko.
Tumsikize Daniel.
Kwa hivyo vile alinyonya naye hakunyonya, alikuwa anataka kunyonya.
Tuta rewind. Haya. Tusikizeni Dubai. Haya Daniel, unasema.
mi nasema hivi, yeye alioa mbele yangu and then after 4 years I got married.
Naam.
I have two kids and a beautiful back in Kenya. Wanakuja kunitembelea all the time, tukisikia lazima waje au mimi nikuje. Most of the time mimi naenda au wakifunga shule wanakuja hapa.
Ha.
So vile Moses alisema, wewe
Tunakupenda, tunakujua.
Kuna kitu Daniel ana
Wacha kuficha.
Kuna kitu Daniel ana nini?
mwili yangu haijai sweat.
Tushaambiwa ukweli Daniel.
Hata tunavyokuona ni kama umeanza kusweti tayari.
Kuna wengine hapa nyuma. Warembo jamani.
Naam. Wanakisa pia hawa. Majina yenu kwanza?
Wanakisa.
Kwa majina ninaitwa Ann.
Kwa majina naitwa Ashley.
Kukuwa na pacha ni jambo la kufurahisha ila lina matatizo yake. Sababu mi nakumbuka, okay, utaniruhusu nitaongea na Sheng kidogo. Okay, ninakumbuka back in high school na sistangu alienda akaenda entertainment, wakaanza kutoa kuko, wakapewa suspension.
Twerking ile. Kumbe nyinyi si wachache.
So mi nilikuwa na participate na basketball.
Naam.
And then after amekuja amepatiwa suspension, juu yeye ana perform vizuri kuniliko, walimu wanakuja kuniambia like kunilaumu mimi, ni mimi ndio nilifanya hivyo, ila sistangu anaenda nyumbani ndio mi nisome. Unaona? So every time ninaingia kwa ofisi unasikia mwalimu mwanaume ananiambia ni dance, like I dance venye nilikuwa na dance kwa entertainment.
Kama kukupunish.
Nikimwambia si mimi, ananiambia uongo, sister yako haizi fanya kitu kaa hiyo, hata labda alikuwa anasoma.
Ni chopi. Huu ni chopi.
Alafu changamoto ingine tumepitia ni hapo pa masomo. Yes, sisi ni identical. Huyu akigonjeka naye mi nitagonjeka.
Mnaenda nyote nyumbani.
Lakini hapo pa masomo kitambo tulikuwa tunapelekana sana, but ilifika mahali sijui kaa ni kucheza, nilicheza na masomo sijui, so performance yangu ikaenda chini. Huyu alikuwa anapatiwa tuzo na mimi akiitwa hapo mbele, mimi niko huko nyuma. Unaona, like si uko kwa hiyo parade hapo mbele, so unasikia
Oh.
Oh.
Una roho inauma.
wanafunzi wengi wanakuja wanakuambia like, ona sister yako venye anafanya ni namba 2, namba 3, mbona hauitwi?
Pole.
Inaumiza.
Naumiza.
Ila ninashukuru babangu kwa sababu babangu.
No.
Hebu shikilia hapo, tutarudi umalizie hicho kisa. Huyu anaitwa
Naitwa Ashley.
Hasa Ashley. Kuna mtu anasema anataka namba yako, sijui kwa nini amesema tayari kwenye masikio nikamsikia, lakini tutapambana naye tukirudi.
Ni ile densi.
Ni ile dance nadhani. Kuna binti pale tungependa kumsikia kiduchu, anaitwa Anastasia. Ann Mwema, sio?
Anastasia Were.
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 Naam, watu wamezungumza kuhusu kama kuna pacha walio na changamoto za kimaumbile wakizaliwa Na sijui kama nimegonga ndipo, lakini najua uko na pacha na uko na kisa kiduchu tu. Twende pumzikoni, alafu tukirudi unatupa kwa kina.
Kabla mapumzikoni.
Asante.
Naam,
Mimi kwa majina naitwa Anastasia Were.
tumia mikrofoni.
Sasa mi niko na mapacha wavulana, Elon and Ella Ndema. Sasa mapacha yangu niliwazaa with medical condition, special condition. Walizaliwa na cleft lip and palate, both of them. Sasa kuna mmoja alikuwa na unilateral cleft lip and palate, hiyo ni ya moja. Alafu kuna mwingine alikuwa na mbili, bilateral.
Laiti tungekuwa na picha watu wangewaona.
Ungeelewa.
Mwelekezi wetu kama picha zipo.
Ziko nilituma.
Ulituma?
Nilitumia. Sasa it was a special case, alafu pia walizaliwa preterm. Sasa walikuwa na hiyo difficulties in breathing, wakaenda NICU, that is ICU.
Oh.
So pia hiyo cleft ilikuwa ina affect hiyo difficulty in breathing, so hawangeweza nyonya.
Breathing.
Hata madaktari walishangaa sana juu ilikuwa how comes both twins wako na hiyo condition ya cleft lip and palate. Sijui kama kila mtu anajua kuhusu cleft lip and palate,
Hebu waelezee kwa lugha ya mtaani ni ugonjwa gani huo?
kwa sababu mimi pia ilikuwa mara ya kwanza kupata cleft lip and palate twins.
Kuiona.
Niko na first born, second born, alafu the third born ndo alikuwa na hiyo cleft.
Wa kwanza na wa pili pia ni pacha?
Hapana, huyo ni kijana, msichana, alafu watatu sasa ndo hao mapacha. Sasa cleft lip and palate is just a condition yenye mtoto anazaliwa kama mdomo haijajifunga, alafu na hii the roof of the mouth haijajifunga, iko tu wazi.
Oh. Iko wazi zote.
Yeah. Sasa mpaka surgery ifanyiwe surgery, ya everything, yani it's just open, iko tu wazi mpaka afanyiwe surgery, and the surgery lazima pia wanaenda na kilo.
Paka meno yanaonekana.
Hawezi fanyia surgery kama kilo haijatosha, na pia damu venye takana ikuwe. Sasa walikuwa na complications tu mingi. It's just a unique case juu cleft lip and palate ina affect like 3 out of 100 women. Si eti wanawake wote wana, yeah, it's a special case.
Kwa kesi speciali.
Very few women, it's like 2% of women wanaweza zaa watoto kama hawa cleft. It's a rare condition yani.
Naam. Tukirudi baada ya habari tutapata mengi zaidi kutoka kisa chako na vingine, lakini unaona huu muungano unakufaa vipi wewe kama Ann? Maana umetoka mbali sana leo, umetoka Eldoret sio? Kuja kushiriki kipindi hiki na muungano huu unakusaidiaje?
Kabisa. Kwa yani na mapacha kunisaidia
Mikrofoni na kwenye chama hichi.
Kwenye chama.
chama cha cleft lip and as in cha mapacha.
Cha pacha.
Kukua yani kinanisaidia kwa sababu yani ninapenda pia kuona tu mapacha, yani wanani encourage juu hata pia wangu watafika to that extent, watakuwa wakubwa.
Hapo hapo.
Naona wakiwa very smart, very yani wako tu, yani they encourage me cause twins are very special and it's a blessing. It's not eti every woman anaweza zaa twins.
Haya, Ann, shikilia hapo, shikilia hapo kwa sababu ya muda tutakuja kusema zaidi, lakini kwa sababu leo ni siku ya sherehe,
Hiyo ni baraka.
Ehe.
twendeni pumzikoni na kawimbo fulani, au sio? Simameni basi tuwaone, manake hapa hapa ndo wengine watapata hapa hapa.
Watu wasimame jamani.
Sasa simameni, alafu tukirudi baada ya taarifa za NTV Weekend tunafanya nini?
Tunarudi na Gumzo la Sato.
Kila mtu lazima ataongea, au sio?
Haya, twende
Bila shaka tumerudi tena mtazamaji, ni awamu ya pili ya kipindi cha Gumzo la Sato, na siku ya leo ni siku nzuri kabisa, siku ya pacha.
Gumzo la Sato.
Tunasema ni mtu na pacha wake.
Mtu na pacha yake, na pacha wake.
Jumbe zimemiminika pale na vile vile katika mtandao wetu wa WhatsApp, tumeona kwenye Facebook na WhatsApp.
Naam.
Tutakuwa tunasoma mbili tatu kabla ya kuzama, manake nimeambiwa visa ni vingi sana. Na katika visa hivi ambavyo tumevipata mtazamaji, ni kwamba kwa mfano kuna mmoja hapa anaitwa Nyiro Tsuma. Tulikuwa tumeuliza swali mtandaoni, tumewauliza je, ni dhana zipi, imani ipi potovu umeisikia kuhusu pacha ikakutia wasiwasi?
Amesemaje?
Mwelekezi wetu ile swali letu hebu wawekee pale mtandaoni. Tumewauliza je, ni kisa kipi, ni dhana zipi, ni imani zipi potovu umezisikia kuhusiana na pacha ukaingiwa na wasiwasi? Zungumza nasi at Lofty Matambo, at NTV Kenya, at Mwaka Frida, alama reli ikiwa ni
Gumzo la Sato. Lakini pacha wangu, kabla hujasoma hiyo ujumbe, kuna wale ambao wanauliza, wewe ni mwanaume, uko na pacha, unaweza taka nyote wawili mutafute mapacha?
Naam. Kwa mfano kama mimi niko na pacha wangu, sote ni wanaume, ningependa tukatafutie pacha wa kike tuwaoe, nimuite kakangu Mwanyumba naye aniite Mwanyumba.
Ehe. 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 Mwanyumba.
Ina raha.
Kuna shida gani pale?
Sijui kama kimila because watatuambia kama kuna makosa.
Kwa sababu sasa ni kama unaoa sister in law.
Haina neno.
Uko sure? Ehe.
Kwa sababu mi yule sihusiani naye kwa damu wala kwa nyama. Yule ndugu yake mke wa ndugu yangu.
Lakini basi katika mazingira ya kawaida kwa nini hairuhusiwi?
Ushaelewa? Inawezekana kabisa, mimi nishaona.
Inawezekana. Ehe. Aha.
Inawezekana kabisa, nishaona mtu na ndugu yake wameoa nyumba moja. Maanake hatuhusiani, sisi damu moja.
Mm. Okay.
Na ndio maana wanazungumza wengi kabisa hapa. Namuona Nyiro Tsuma anasema Lofty si mila potovu, mimi nimeona ikitendeka.
Mm.
Ananiambia kwamba kama pacha ni wote wa kike, basi ukioa mmoja mwingine anakuja kukaa na dadake na hatapata mume, na akimpata basi atakuwa kama hawara, yani wanaenda tu kufanya mambo yao, alafu wanarudi, shemeji yako utaishi naye wewe mpaka milele, mume hapati.
Kwa nini? Mm. Mhm.
Haya, ushaipata hiyo?
Mm. Mhm.
Alafu mwingine anaitwa Shiks. Shiks anasema eti nyinyi ni pacha kwa TV tena ama pia pacha kwingineko? Ndo swali lake hilo.
Mm. Sasa pacha atakuwa vipi kwingineko nje?
Nashangaa na pacha ni pacha tu.
Mm. Lois anasema mmoja akiaga mama hafai kulia na mwenzake kusafirishwa mbali asije akaone kaburi la mwenzake.
Ni kweli, ni kweli.
Ni ukweli hata kumuona.
Akilia
Ama huwezi sasa huyu akiaga haifai nimuone.
mbona umeanza na yeye?
Mimi nikiaga haezi niona.
Kwa nini?
Akikuona
Ama kwa village kukiwa kuna mazishi ya ule alizaliwa ako na matanga ya mapacha, sisi hatufai kuhudhuria.
Lakini hiyo kikwetu
Kibaili.
Kimila.
sasa.
Kimila.
Na akilia
Wanasema akilia atafanya huyo mwingine
Huo atamfuata pia.
atamfuata mwenzake.
Haya, kuna mwingine ametoa hoja nyingine hapa, anasema ukizaa pacha, mimi ningependa usiwachukulie kama ni pacha, wachukulie kama mtoto wa kwanza na mtoto wa pili, kwa sababu usiwapatie viatu vya kufanana, usiwapatie nguo za kufanana, kwa sababu kuna uwezekano mwenzake akifa ni kama wako kitu kimoja, basi itaathiri sana yule mwingine na ni kama pia atafariki.
Naona pia Ronnie Reagan.
Ndio dhana hizo, ni dhana.
Ronnie Reagan ametazama sana pale.
Ehe.
Anasema kipindi bomba kabisa. Haya, tulikuwa tunaendelea na hizi dhana na kuna kisa hapa mbele pacha wangu kwa hawa vijana wawili.
Naam. Mhm.
Labda tusikie kutoka kwako mwanzo, jina, alafu mlizaliwa lini, mna umri gani? Je, mmeoa ama bado mko barabarani?
Naitwa Martin.
Naitwa Marcellus.
Na sote Martin na Marcellus.
Martin na Marcelis.
Marcellus.
Marcellus.
Yes.
We.
Jina la Kifaransa hilo.
Aha.
Na sote pamoja twajiita OJ Twins.
Aha. Ehe, kumekucha.
Oje.
Na kume.
Ehe.
Ehe. Mlizaliwa lini?
Tulizaliwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka wa
80 ama 90?
1996.
Mhm.
Yeah.
96. Kwa hivyo umri wenu ni
Ikiwa miaka 27.
usinipe kazi. Kaka, niko hewani, usinipe kazi.
27.
27,
29.
29.
Samahani, yeah.
Mm.
Mnafanya kazi gani? Mmesoma, mmemaliza, bado mko shuleni?
Tumesoma, tumemaliza. Mimi ni katekista, lakini pia mimi ni mshauri, ila kwa wakati huu nafanya biashara zangu. Yeah.
Na mwenzako?
Nawe?
Mimi nafanya kazi na an organization called St. Joseph Development Programs. Yeah, that helps the community under St. Joseph the Worker Catholic Church.
Mhm.
Kule Pope alikuja.
Wow.
Mm.
Yeah, so I'm a high school and a college teacher at the same time.
Aha.
Wapi huko sasa unafundisha wapi?
Kangemi. St. Joseph, sasa shule ni St.
Oh, ile ya Kangemi.
Joseph Technical Secondary School.
Pale Vatican ya Kangemi.
Hapo sasa.
Aha.
Aha. Sasa kisa chenu ni kipi?
Okay.
Kwa sababu mlikuwa na kisa ambacho kimetufurahisha hapa. Mhm. Kwa haraka upesi.
Asante. Kisa cha kwanza tulivyoeleza ni kwamba kuwa pacha, wakati mwingine vile dada zetu walivyoeleza, inakukuta pia, unakuta kwamba hisia pia wakati mwingine zinapatana bila uwepo wa mwingine.
Mm.
Kama zile za Daniel, joto likapanda na kule pia likapanda.
Yeah. Nashukuru Mungu joto halikupanda, ila mwaka wa 2019 nakumbuka wakati nikiwa shuleni Makueni kusomea hiyo kozi ya ukatekista, ndugu yangu alikuwa ametoka Nairobi amerudi Mombasa kwa mapumziko mafupi, na alipokuwa kule aliweza kuvamiwa akitoka crusade, akavamiwa na akatandikwa na wezi. Ila mi nikiwa huku Makueni nilikuwa na hisia kwamba kipo kitu ambacho hakiendi sawa, so nilikuwa namtafuta simpati.
Anapigwa kule, we huku unaumia.
Yaani naumia kihisia.
Oh, si kimwili.
Na imetokea mara nyingi pia. Hata juzi naye pia amepokea kichapo.
Unasikia taarifa inaendelea. Hata juzi inaendelea, hakuna kusimama.
Hata juzi naye amepokea kichapo. So alikuwa kwenye biashara zake tu. So
na mnapigwa pigwa.
Mungu yupo. So okay. So sikujua. But I had a friend. I kept telling this friend, I miss my brother. I miss my brother. So naingia kwa nyumba nakuta mtu ana maumivu yake na so later ndio ile rafiki ananiuliza, but ulikuwa unasema you miss your brother. Nilikuwa na feel something is off, but ni si kitambo, like a week or two ago.
So, kwa hivyo yeye akitongoza msichana pia wewe una feel pia wafaa utongoze.
Hapo hatujafika.
Hamjafika hapo.
Hapo sasa God for us all.
Ni ya kichapo tu.
Every man for himself.
Oh, hapo ni every man for himself.
Yeah.
Aha.
Haya, tusikie wengine.
Naam. Tusikie wale mabinti pale nyuma.
Na kuna hawa nyuma yetu.
Haya. Haya, nanyi mmetoka wapi?
Sisi tumetoka Kisii.
All the way.
Hatuishi Kisii, tunaishi huku Nairobi.
Huku Nairobi.
Lakini nyumbani ni Kisii.
Jina?
Kwa majina ni Alice nami ni Doris.
Doris. Lazima aishe na CC. Alice na Doris. Umri wenu?
Actually ilikuwanga Doris, Dorin. Sasa ika happen sister ya papangu akakufa, nikachenjiwa Alice.
Oh. Ukabadilishwa jina. Aha. Mna umri gani?
Sasa tumefika 25.
Miaka 25, majenzi yenyewe. Wa kwanza alitoka yupi hapo?
Huyu ni mimi.
Yai moja mama yai tofauti?
Moja.
Ni moja.
Yai moja.
Yes.
Tupeni changamoto zenu, manake siku hivi vijana wa Gen Z ndo wameteka anga, Dunia mmeiteka. Mmeteka nini chengine kama pacha?
Hamuna. Maybe tuseme
Hauna maoni. Hamuna kilichotekwa,
Tuseme tu kisa yenye ina happeningi kila wakati ni papangu. Papangu hajai tujua hadi wa leo. Hata leo asubuhi amenipigia ati naongea na nani? Maana simu zetu, namba za simu zetu zinafanana. Hizo za mwisho ndio hazifanani.
07.
Pia ID hivyo.
ID pia zafanana?
Lakini za mwisho ndio hazifanani.
Hey.
Kwa hivyo inawauma sana kwamba dadia hawajui.
Tunafurahianga.
Oh, mnamchezea chezea,
Kwa maana tuseme kama tuko nyumbani, huyo ametoka kidogo.
Ekelea microphone karibu na mdomo.
Huyo ametoka kidogo, mimi naweza kaa hapo. Akiitwa Doris, mimi naweza kaa hapo nijifanye ni yeye tu, papangu ajui hadi wa leo.
Sasa mmejisema basi.
Bado hatajua. Na Doris, ile siku ulipeleka mchumba nyumbani, baba alisemaje?
Doris. Ulikuwa naye?
Sijawahi.
Bado.
Bado.
Ni kisa gani wewe nacho kimekupata ambacho ukajilaumu kwa nini ulizaliwa pacha na Alice?
Actually
Microphone.
hatujaifanya kisa yenye ni mbaya. Yenye natufurahishanga niyo ya kusurprise. Kama ni marafiki zangu hawajuangi huyu. Oh, sorry.
Pole sana.
Pole.
Kama hawajuangi huyu, nikitaka huyu awapate, najifanyanga namwambia ajifanye yeye ni mimi.
Yeah.
Alafu baadaye wakishaongea wakifanya fanya 1 2 3 ndio natokea wanasema kwani mlikuwa matwins? Na mwingine alikuwa ananiambia salimianga watu pesa huisha. So hakuwa anajua kama huyu sio mimi. Ana confuse mimi na huyu. Hiyo ndio inatufurahishanga.
Haya. Asante. Kila mtu aonje onje, tuje mbele tu hapa hawa wawili. Kila mtu lazima tusikie sauti yake. Naam.
Kwa majina ni Stacy. Na mimi ni Tracy.
Stacy na Tracy. Mnatuchanganya kweli.
Twende kazi. Umri wako ni gani? Mlizaliwa lini, wapi?
Tuzaliwa hapa Nairobi. We are 18 years old sai.
18. Na mnafanya nini?
Tunasoma.
Mnasoma wapi?
Nazarene University.
Mshafika tayari chuo kikuu.
Nyote mko Nazarene?
Mi bado sijajoin, nitajoin September JKUAT.
Kwa nini tena? Mbona mwatengana?
Tuliamua eventually it's time tuachane kidogo. Juu tumefuatana kuanzia baby class. Sasa yeye yakaenda May, then me September.
Oh. Mlipata marks ngapi kabla muende vyuo vikuu pale form 4?
Wote tulipata B.
Chukua mikrofoni.
Wote tulipata B. B plain.
Mpatie hii mikrofoni yako nyuma. Manake nyote mlipata Ya alama ngapi ngapi?
B plain. 61.
Nataka tu kwa kiduchu tu mtupatie kisa chenu pia nyinyi ambacho ni cha hakijasemwa, hakijasimuliwa, kinatushangaza nyinyi kama pacha kupitia.
Kisa
Anything unique, kama kuna challenges ambazo mmepitia.
I think challenges si sana. But kuna uzuri ya kwa twins sisi tumepitia. As in, this is one time tuliendanga kwa supermarket fulani. Then mtu akoza, "Oh, nyinyi twins, acha ni just get anything, acha mimi nitalipa."
Oh. Kwa raha tu kama amekutana nani. Au sio? Ushaona sasa.
Na akachukua namba zenu.
Ah, we were young.
Oh, kwani young hawapeani namba?
Hawana simu.
Niwaulize, mngetamani your dating life iweje nyinyi kama identical?
Vipi? Do you attract the same kind of men?
Kuna wengine, kuna mmoja alikuwa, "I don't care, juu nyi wote wawili ni twins, I just want one of you."
Oh.
Lakini dating life yetu I don't think ni same.
Kwani ishaanza tayari? Hakuna kulala jameni. Mapema ndo best eh? So ikoje hiyo dating life sahi?
Eventually. Yeah, sahi.
Mama angalii sahi, najua iko jikoni.
Aishaanza. Una ni different.
Ni different eh? Tuachie hapo kwa sasa. Acha tusonge mbele pacha wangu.
Sasa hawa umetuchanganya kidogo.
Wapatie microphone zote mbili.
Sasa nimewakumbuka.
Umewakumbuka.
Ule ndo alikuwa na ile lipstick ya red. Nani first born kati ya nyinyi wawili?
Mimi.
Aha, tuambie kisa chenu.
Naitwa Jinasha. Naitwa Janice. Na tuseme challenges ndo sisi tumepitia mingi. Juu tunapata huyu akiingia kwa makosa tunablamiwa wote. Ama shule moja akiingia kwa makosa tunablamiwa wote.
Mko umri gani nyinyi?
18.
Kama wale.
Na ule ndo mtundu kukuliko.
Mtundu ni huyu. So nyote mwalaumiwa. Na tumezungumzia hizi dhana ambazo watu wanasema ho, mmoja akiolewa mmoja ataolewa, mmoja akifariki mmoja asilie. Mna wasiwasi gani ambao uko nao ndani yenu kwamba pia sisi ni pacha? Je, hii itakuwa ni yapi anawatia hofu?
Pali nafika tuseme mmoja wetu akiolewa, unajua saa ataenda mbali na mimi. So itakuwa hard.
Utaki ende mbali. Kwa hivyo mngetaka labda mpate kama wale makaka wawili pale wawaoe.
Muolewe na mtu mmoja.
Unaonaje? Maanake unajua Waswahili wanasema kiwala uchezacho ndo okotacho.
Kabisa.
Hapa ndani kwa ndani tayari ndo wale pacha tayari.
Mnaweza okota tu.
Kama hamjafika hivyo viwango kwa hiyo chama chenu hichi. Mngetamani kuolewa na pacha?
Mtu tu yeyote.
Kwa
Oh, mtu mmoja.
Si mtu mmoja.
Watu wawili. Na je, wakiwa pacha itakuwa noma?
Sijui.
Unasemaje wewe mtundu?
Wewe unasemaje?
Pole, no. Nakuchokoza tu. Unasemaje?
Siko sure pia mimi.
Lakini je, ikitokezea mtaikumbatia?
Itabidi.
Itabidi eh? Huyu yuko open minded. Amesema itokea itabidi.
Firstborn hataki kumwacha dada yake.
Wacha turudi kwa Ann eh? Tunataka tusikie kitu kidogo kabla turudi sasa tumalizie. Ann, mpatie microphone eh? Manake kisa chake huko analea watoto ambao katika ile hali. Je, katika hali ambayo umepitia na watoto wako, nataka uzungumze kuhusu labda msaada unaopata kwa mume wako, mamako, babako, familia, jamii, ni vile unavyotarajia ama ni kama walivyosema wengi kwamba saa zingine unaambiwa hata hawa watoto watenganishe, wapeleke kwa shangazi yao, unasaidiwa?
Jamii.
Naweza sema nasaidika kwa sababu hiyo situation yangu venye ni unique and special. Nashukuru Mungu nilipata familia yenye iko very supportive. Juu sasa unajua watoto hawakunyonya juu midomo zilikuwa wazi. So nilikuwa na feed yani na pipes. Nili dischargiwa nursery na pipes. So lazima ukamue maziwa ndo upitishe maziwa through the pipes cause midomo zilikuwa wazi. So that mzee yangu ako very supportive juu nakumbuka hata wakati wakikuwa na pipes usiku. Juu tulikuwa tumeambiwa na madaktari hata pipes ikisonga tu kidogo hivi lazima ukimbie hospitali waende wakubadilishie. Juu ndo isiingie yani kama kwa lungs hivyo vitu kama hizo. So hata ilikuwa inatoka saa ingine watoto na michezo michezo hivyo, unapata pipe ameng'oa. Inabidi hata kama ni saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, mnabidi muende hospitali, muende mwekewe another new pipe.
Naam.
Juu sasa hiyo pipe ndo kama mdomo yao mpaka time watafikisha hiyo kilo ya surgery, then wafungwe. Kwanza surgery wanaanza kwanza na lip, wakimaliza lip kwanza ndo sasa wanatengeneza ndani the roof ya palate. Of which hiyo roof ya palate ina take like 1 year and a half ndo utengenezee the surgery.
Sasa umeshapanga kwenda kufanya huo upasuaji?
Kwa hivyo bado
Walishafanyiwa surgery ya kwanza, walifanyiwa at 6 months, wakafunikwa lip. Juu sasa ilikuwa wazi, lip yote paka na the palate, hiyo roof ya mdomo. Sasa the first surgery unafanyiwa at 6 months, kilo inatakana ikuwe 5 kgs and above, na mimi niliwazaa na 1.8 na 1.9. Sasa ni bidii yako we kama mama unyonyeshe mpaka afike hizo kilo, na walikuwa wawili. Sasa ilikuwa tu bidii tu.
Wow.
Sasa wakafikisha, wakafanyiwa their first surgery. Sasa the second surgery sasa ilikufunikwa the palate.
Aha. So ni safari eh?
Sasa the jani sasa the palate inatakana pia wafikishe 10 kgs.
Na ni lini hapo?
Sasa walishafanyiwa actually, kuna hii foundation ya Smile Train Foundation, kama msaishikia hiyo ndo wanasaidia sana sana, wazungu ndo huwa wako involved na hiyo, and it's
Ah. Okay.
Na wanaendelea vizuri.
totally free. Yeah, it's totally free. Smile Train is totally free.
Ah.
Wanashughulikia sana sana watoto wa clefts. Sasa wanawafanyia surgery 1 year and a half, walifanyiwa 6 months na 1 year.
So ungetamani kuzaa pacha wengine?
Natamani lakini bado kuna ile uoga juu wao
Aha.
Ah.
wawili walitoka na hiyo cleft palate. Sasa na unaweza kuwa tuna ile wasiwasi juu wa kwanza na wa pili walikuwa sawa.
Yeah. Walikuwa sawa.
Haya.
Sasa the twins ndo saa sijui mbona walitoka hivyo, but niliambiwa juu walikuwa wawili, sasa there is something walilack.
Labda walipigana kule ndani.
Yeah, kabisa.
Haya, tungepata kauli ya mwisho kabisa, nani amalizie azungumzie kuhusu chama chenu tukimalizia, ambaye
Kajiado hapa.
Hiyo nani ile sijui.
tuambie umuhimu wa chama mtu akitaka kujiunga tukimalizia. Maana naambiwa kuna jumbe nyingi pia tusome.
Okay, umuhimu wa hii chama kama sisi the secretaries wa Kenya Twins Association tumeona umuhimu mingi kwa sababu kuna watoto wengi ambaye hawana resources kama uwezo, wazazi hawana uwezo wa kulea hawa watoto. Like we had the Kibwezi twins. The organization actually wali raise a amount of money. We went and visit the kids. Tulienda tukawaona, and we also wish to see more, like kama wa Anastasia wengine wakizaliwa with the same situation, we will really wish to help them. That's why we have this organization. It's an NGO.
Ah.
We are waiting for the certificate. So we are already registered. Ni certificate pekee tunangoja. Pia kama kuna well wishers, kuna hii NGO tunajiita Kenya Twins Association. There are so many twins outside there wanaenda through a lot. Kuna twins wenye wanazaliwa, mmoja ni mgonjwa, mmoja ako sawa. So mzazi anapata ana neglect ule mgonjwa, angalie huyu.
Wawalete pia na mtawakumbatia, au sio?
Yeah, so ndio.
Wito ndio huo, msifiche pacha, pacha ukizaa waleteni kwa muungano huu wa pacha nchini Kenya.
Naam, mwelekezi tunaweza soma kama jumbe moja mbili za WhatsApp.
Kunazo jumbe za WhatsApp eh? Labda tusome moja alafu DJ weka ule wimbo tayari, maana hawa pacha wamesema leo hawaondoki mpaka wakatike.
Ehe.
Haya, naam.
Anasema saseni, mimi ni Sharon kutoka Chuka. Kusema kweli mimi hupenda pacha na natamani kuolewa na mmoja. Actually my love incident karibu wote napatanga nao ni twins. Kuna Kevin, Tevin, nani mwingine hapa?
Wewe ujumbe wa mwisho. Aha.
Mwalimu. Aha. Anasema karibu mimi ni chizi. Ah, okay.
Aha.
Imeenda wapi jamani? Ah, Kidogo ni kama haieleweki.
Twende mwingine.
Ongwena Elias kutoka Nyatike, Migori County, natamani mke wangu azae pacha sana sana wavulana.
Sasa kumbe tuko wengi. Sasa mtatusaidiaje mimi na pacha wangu? Tunataka tuzae pacha. Kaka, utatusaidiaje?
Kujeni kwa ofisi.
Tukutane kwa ofisi.
Tukutane kwa ofisi. Mtusaidie jameni.
Aya, asanteni jamani.
Mtusaidie. Yaani hiyo siku basi nitakuwa niko hivi mimi na pacha wangu. Mtusaidie. DJ hujui hata ishara kwamba unafaa kuweka wimbo. Nakupa ishara. Jamani asanteni sana kwa kuja.
Asanteni sana.
Nyanya yetu simama usitoe. Simama tukimalizia. Utatusaidiaje? Nyanya yetu tuzae pacha na sisi.